Igwene Media, burudani kwa wote.
Yes, karibu sana Bunagana kwa mara nyingine tena, mchezo ambao ni wa robo fainali, timu ya Mauzo Dragon ambao ni Black Stars moja kwa moja wamejiandaa vyema na safi kabisa kwa ajili ya kuja kumenyana dhidi ya Reds ambao ni ara ya kwanza Sport, na itakuwa ni moja kati ya michezo ambayo mashabiki watakuwa wanausubiri kwa udi na uvumba, ikiwa ni tarehe 24 ya Julai mwaka 2025. Hii ni Igwene Media, mimi ni Captain El Milagroso na karibu sana, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu ambazo zinaendelea kujiri kila siku, ambayo tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kisimbuzi chetu safi cha timu ya R1. Lakini pia upande mwingine ni pamoja na siku ambayo itakuwa ni nzuri kweli kweli upande wa timu ya Ide Espoir ambao wamekuja hii leo kutunukwa tuzo ya mshindi wa ligi ya Shabani Cup ambayo ilikuwa ni ligi daraja la pili, na kama unavyoona mbele ya wachezaji ambao walikuwa tayari wamewasili ni pamoja na kile ambacho tunasema siku ambayo ni nzuri kweli kweli na siku ambayo ni ya show show kweli kweli, Ide ambao walikuwa wanacheza fainali zili ya timu ya Coeur de Lion. Karibu sana kwa ajili ya kupata matangazo yote ndani ya Igwene Media. Mimi ni Captain El Milagroso na Soweto nyuma ya kamera. Bye. Yes, ni kile nilichokuambia, mchezo wa robo fainali, timu ya R1 Sport ambayo tayari wana uzi wa nyumbani ambao ni uzi wa rangi nyekundu, lakini pia timu ya Mauzo Dragon ambao ni Black Stars wakiwa wanaongozwa moja kwa moja na moja kati ya magolikipa ambao kidogo hawana mambo mengi, lakini wanavyo vya kutosha ni Misago Amos, golikipa huyu na captain wa timu ya Mauzo Dragon, lakini yupo Swedi Bukayo Saka huyu anasimama pia Semedo Lavi Batumula, yupo pia Zakaria Lokendo, Daudi Babel, Daniel Ramadhani, yupo Isa David Debrin, yupo Modest Abedi Mkandama, lakini pia Sept Hernandez pamoja na Thomas Cesar, na kwenye bench anasimama Omari Ali Kwibe, Emmanuel Carrasco 5 Sunday Kalolo, Sunday Espoir Songolo Drama Boy, Mandela Masalu bin Sila pamoja na Amos Mlechi. Hii ni kikosi ambacho tutakuwa tunakishuhudia moja kwa moja ndani ya dakika 90 za mchezo huu wa robo final, wakati timu ya R1 Sport yenyewe ikiongozwa kama kawaida na kikosi ambacho ni cha Asmani Ninga, yupo Sadik Maestro Private Jet, huyu Saleh Akembe, yupo Already Kenga, Lwama Stumai, Coman Pesa Mbili, Fadhil Kachimuka Isenda, Method Amimu Boya huyu Musa, lakini Salumu Juma Dunia Kasmu ambaye ni ushindi pamoja na Iniesta Riziki Ali Not, na kwenye bench Sabimana Jire yupo Anania Roger Bike Mlongecha pamoja na William Alexander Ebanda Mchinda Alliance, lakini pia Kasei. Na mimi ni Captain El Milagroso, hii hapa ni Igwene Media. Karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza ambacho tutaenda kukishuhudia, kipindi ambacho kidogo kina vibe la kutosha kweli kweli. Like, comment, share, subscribe Igwene Media kwa ajili ya kupata update zetu. Na ni baada ya wimbo wa taifa wa timu ya Mauzo Dragon kutamatika na ile kauli mbiu ambao wao wanajiita ni taifa sasa, wanasherekea kwa shangwe na vigelegele wakiashiria kwamba wao sio timu ya kawaida. Hii Mauzo Dragon wana kauli mbiu ambayo wanajiita wao ni taifa, na ndio maana kila mechi zao wanaanza tangulizi ambayo ni safi kweli kweli ya kuimba wimbo wa taifa, lakini ni wa Jamhuri ya Kidemokrasia Ya Kongo. Mimi ni Captain El Milagroso na hii ni Higuain Media. Hii inakuwa ni moja kati ya mechi ambazo ni mshike mshike kweli kweli, na ni hatua ya robo fainali ambayo kidogo itakuwa na mshike mshike mkubwa, R1 dhidi ya timu ya Mauzo Dragon. Wanaanza, vibe limeanza na tayari tunasubiri sekundi chache kwa ajili ya kukamilisha show ya kibabe inaanza kuchukua nafasi hapa kwenye uwanja huu, uwanja ambao ni wa Bunagana Stadium, lakini moja kati ya mauwanja ambayo yamebarikiwa zaidi kabumbu na mpira wa kutosha. Pitch limekaa na tayari refari ambaye ni Bukuru anamwambia Juma kaa katikati pale na show ianze kutimua vumbi. Hatua ya robo finali, show ya kibabe kweli kweli. Ni moja kwa moja tulikuwa tunasubiri sekunde chache kila aweze kukata sasa. Ni show ambayo kidogo ni ya kibabe. Karibu sana, dakika 45 za kipindi cha lala salama. Mauzo Dragon wanaanza kulitimua vumbi. Cheza vizuri sana De Bruyne, Seth Hernandez, fundi wa kabumbu, baba mzazi, baba maestro Swed, cheza sifuri Lavi Mutumula jaribu kupitisha mali pesa mbili Komani, tuliza kabumbu, weka boli katikati, Amisi Boya cheza vizuri sana, Sariki Maestro Private Jet jaribu kuondoka na kabumbu, anamwekea Isre offside. Offside ya kwanza ya mchezo wana Stars, lakini pia R1 Sport ambaye alimtoa kwenye mikwaju ya penalty timu ya AFD Maendeleo The Reds dhidi ya Black Stars ambao kidogo ukiangalia kwa mbali ni kama Alliance, lakini wataweza kuitetea hii rangi ambayo kidogo ni ya mabingwa ambao sasa hivi wanaendelea kuipeperusha vizuri bendera ya kambi kwa utimamu zaidi. R1 Sport tayari kocha amemwona Kamisa mara tatu ndani ya dakika 2 tu za mchezo, ni kuashiria kwamba wana pressure ambayo kidogo inawasumbua. Ana refari wanne anamwambia maelekezo refari wa mchezo, na Afrika ni hatari sana. Ukiwa ni mchezo ambao utakuwa na purukushani kweli kweli. Anawanza Batumula, Amisi Boya anaunawa tayari na tafsiri inasema itakuwa ni foul. Hernandez, Cesari Thomas cheza vizuri, Daudi Bebo Swed anaucheza pembeni kule, Boya anaucheza lakini Cesari Thomas jaribu kufuata mali ile izama nje na itakuwa ni mali ya kurusha kwa timu ya Mauzo Dragon. Cesar anamwanzia moja kwa moja, Swedi anamwaga maji pembeni kule, cheza vizuri sana Kenga Dani, cheza ndivyo sivyo. Amisi Boya ana control uwanja, anamwekea Private Jet na fundi wa kabumbu Sadik Akembe Varana, baba mzazi anakunja boli katikati kule, anakuja Isandame cheza ndivyo sivyo. Wow! The first place they failed to score it. Cheza ndivyo sivyo. Wow! Golikipa alikuwa anakutana na gari la mshahara tu, lakini ubovu wa Bat Isenda Mesot akiwa amechezea shilingi kwenye tundu la choo, na ilikuwa ni nafasi ya kwanza ambayo wangeweza kuwasimamisha mashabiki. Timu ya Mauzo Dragon anacheza vizuri sana Zakaria Lukendo, usajili wa mabingwa ambao kidogo umeimarika na ni kweli unalipa kwa asilimia zote zile. Moja kati ya mabeki ambao wanacheza kabumbu biriani, beki bora huyu ambaye tayari ashatunukwa, moja kati ya mahafali ambayo alikuwa ni bora kweli kweli ndani ya ligi ya King Villa.
TV Cup. Cheza boli kule, Cesar Thomas jaribu kupeleka mbuzi Tombwe, lakini amekutana na electrical fence. Cheza kwa Kisenda Method Isre, cheza katikati ya uwanja, anacheza boli tayari Sakumba Swedi Bukayo Saka pesa mbili Komani Lukendo Mchumbe Matumula Lavi anageuza uwanja, fundi wa kabumbu Seth Hernandez anaunao hatari na unaambiwa tafsiri ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mauzo Dragon. Anacheza kule Sadik Hamisi Boy anaondoka hatari kwenye lango la timu ya Mauzo Dragon. Boy anajaribu kuondoka kule, no foul. Bukayo Saka anaokoa jahazi. Sakumba cheza vizuri sana, ushindi ondoka na mali ile. Debrin cheza vizuri sana Sakumba. Stumai Lwama anakataa Lukendo, cheza vizuri sana Hernandez. Hamisi Boya Musa Tomba Jo anamchezea Mazambi tayari. Uzi nambari 16 mgongoni Monde Mandama, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Simba ABN. Lukendo Zakaria anaanza katikati ya uwanja, acheza vizuri tayari, pesa mali Koman Ninga Asman anamwanzia Private Jet, fundi wa kabumbu Monde anachukua mali ile, anajaribu kumgeuza Dani Ramadhani, fundi wa kabumbu, fundi wa kabumbu Dani Ramadhani, mchezaji ambaye amekutana na electrical fence, anasindikizwa nje tu na mali, naambiwa wekeni chini pale. Utimilifu wa moja kati ya mabeki ambao tulionao wa kwake Sadika Kembe Varan ni mzuri na ni moja kati ya watu ambao ukiachana na kucheza kama beki wa pembeni ni mzuri zaidi kama beki wa kati. Cheza vizuri sana Iniesta Star Sakumba kutana na Monde, cheza vizuri Koma ni pesa mbili. Lukendo ficha mali ile ready Isre cheza vizuri sana ushindi Kasmo Dunia ushindi anamkokota vizuri, anamkaanga kama chapati. Wow, anakubali Zakaria Iniesta Star fundi wa kabumbu ana mali mezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1 Sport. Ushindi anayo mali, anajaribu kulitafuta lango, anamwekea Sakumba. Sakumba anauchop katikati kule, lakini mipango sio matumizi, na tayari kabumbu itakuwa ni goal kick. Na chari unaambiwa ni dakika ya 7 tu ya mchezo. Mutumula Laviana okoa jahazi Dani ndoka na kabumbu Dan anauchop pembeni kule, cheza ndivyo sivyo. Dan Ninga Asman anayo mali tayari na anamwanzia pesa mbili Kuman Hamisi Boya cheza pembeni vizuri, kabumbu inakubali. Stumai Teofile Lwama anaichop pembeni kule, anajaribu kuzuia lakini anachukua boli Debrin Lukendo Lwama Stumai cheza vizuri Iniesta Sakumba anaichop vizuri Iniesta Star, watu wanakata mauno tu katikati ya uwanja. Hamisi Boya Dani cheza ndivyo sivyo. Bible Hernandez save ba wow, baba mzazi, baba mzee wa tobo, wow, gongwa tobo, mtu anasema weka nyavu pale. Bao la kwanza la mashabiki ambalo alijatikisa nyavu bado. Anaanza hapa Daudi Babel, cheza vizuri sana Debrin, relax na mpira Babel, cheza kabumbu triangle, ficha mali ile, ondoka na kabumbu, wana relax, uwanja umeanza kukubali, anaweka pembeni huku mali, cheza vizuri sana Private Jet yenye tafsiri kwamba ni ndege binafsi, haihitaji msaada wa mshabiki aidha mchezaji mwingine ule.
Kwa tayari ni offside. Na uanza katikati ya uwanja huku Saka Bukayo ficha mali David, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Saka arusha pembeni kumtafuta Monde, ficha mali ile bara nayo mali Dan Ramadhani mbe amerusha ndivyo sivyo. Bukayo Saka anaanza private jet, anakataa Swedi Dani, ficha mali vizuri Swedi Hernandez said cheza vizuri sana Dani Ramadhani na amefanya block tayari. Ondoka na mali Monde anamwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana, cheza vizuri sana Lwama Stumai Teofil Boya Isre Method, fundi wa kabumbu maridadi sana, anaondoka na ball hatari kwenye lango la timu ya Mauzo Dragon. Akembe Saleh anauchop katikati, offside, offside tayari. Hatari. Na inawekwa chini pale, anaanza Zakaria Lukendo, ficha mali ile. Cesare Thomas anacheza sifuri kabisa. Semedo anamwekea Debrin, cheza vizuri sana Debrin, watoto wa mjini wa Bujumbura hawa. Seth Hernandez, baba wa kabumbu, mzee wa kukata mauno uwanjani, cheza vizuri sana Boya Amis, na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Semedo, Seth Hernandez, cheza tena Semedo, anakataa Stumai Lwama, Sadiki Akembe Varana, Amis Tomba Jo anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe katikati ya uwanja, anakataa Semedo, ficha mali ile. Isa Semedo kwenye njia za kupita, Ibrahim weka boli katikati, mali nakubali ile tu, Stumai Asman anacheza ndivyo sivyo, na hatari ni kona. Na itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo, wanapata timu ya Mauzo Dragon. Wanaanza tayari Ramadhani Dani, cheza chini, cheza ndivyo sivyo, Sakumba, na it will be a corner again, double corner conceded in the same minute on the side of R1 Sports. Uzi nambari 11 mgongoni, mchezaji ambaye anazoea sana kujiita Dani Olmo, mchezaji wa zamani wa Red Bull Leipzig. Semedo anaichop katikati kule nje. Hey! Waingereza wana kauli ambazo wanatumia pale, imegonga sehemu moja hivi ambayo lugha ya asili na tafsiri ya vizuri. Na golikipa anasema itakuwa ni goal kick. Anaanza tayari Lwama. Semedo cheza vizuri. Monde offside. Sakumba sawa nyuma ya mpira. Cheza boli katikati ya uwanja. Zakaria Lukendo, mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1. Iniesta Star, ushindi. Iniesta Star anachop boli katikati, anakataa Lavi Mutumula. Amim! Amim! Wow! Waka goli kule! Ay! Anasema sioni, anatafutia, anasema I don't see. Waka Ni goli la kihistoria. Amimu Musa Boya, usajili wa kulipa, cheza vizuri sana. Ay, anazuia kabumbu, anamwangalia golikipa Amos Migo, umekaa wapi Amos? Anamwambia naweza nikakutikisa vizuri, ameiweka pembeni kule, kabumbu inakubali vizuri. Wanarudishwa kati kama wanawake na wanaanza tena. De Bruyne cheza pembeni, kuna cheza ndivyo sivyo. Iniesta anagusa mali ile na hatari imezama nje. Boli itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Mauzo Dragon. Semedo, De Bruyne pitisha mali, Dani Olmo, mali imezama nje tayari. Semedo, Dani ficha mali, cheza Olmo, Hernandez Sait Monde anamwekea Cesar Thomas. Cesar! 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 1-1. Cesar! I don't watch! I don't watch! I don't watch! I don't watch! Wow! Wow! Wanarudishwa kati Arawani baada ya dakika moja tu ya Mimu Boya kucheza mpira. Isenda Method Sakumba Sadiki Akembe Varano anaucheza katikati kule, Iniesta Star nje. Cheza kule Lavi Mutumula Monde Seth Hernandez
Sasa na mimi mana beki cha bilombe bench.
Na itakuwa ni foul. Anaanza kule Papel, offside tayari Cesar Thomas.
Nafanya nini? Mkono nani? Wengine wameenda wapi? Wameondoka na nyumbani. Angalia, usije mpira. Chooni
Ole
huyo DAP ataniona kesho. Au wewe una namba DAP? Eh? Maliki alikataa kuja mpirani.
Anaanza vizuri katikati kule Already Kenga, fundi De Bruyne anamwekea Dani Olmo, jaribu kupenyeza mali kule Monde anaingia kwenye box, anacheza Monde kule, ameunawa tayari, wakati amekutana na Koma ni pesa mbili. Kibendera anamwambia Audrey, unafanya nini Audrey? Wanaanza tayari Asmani Ninga, mali ipo juu kule, Semedo fundi wa kabumbu, relax na mpira, anacheza pesi Maharage, cheza vizuri sana De Bruyne, baba mzazi wao, anakataa hatari Mlongecha, mali bado inaishi. De Bruyne cheza Iniesta, ushindi Juma, unaenda wapi Juma? Juma bado anayo mali, acheza kule Juma, off target, corner kick. Kuna mchezaji wa timu ya Mauzo Dragon ambaye aliugusa mpira ule.
Anaucheza katikati, Private Jet ficha mali ile, ushindi anaokoa jahazi tayari. Monde cheza vizuri pembeni, one touch. Dani Olmo ana ulevo pembeni huku kumtafuta Hernandez, pesa mbili Coman Sakumba, Private Jet, baba mzazi Nonga Baka, offside. Isenda Isre Method, fundi wa kabumbu na captain fantastic. Mwambie arudisha mpira ule nyuma.
Ibanga dogo watu wangu.
Mutumula Lavia anasimama nyuma ya mpira, cheza katikati ya uwanja. Seth Hernandez Sakumba anakataa ushindi. Kasmo Dunia anapeleka mbuzi Itombwe kule, anakokota ball, ajaribu kuingia kwenye box, anachezewa mazambi tayari na Swedi Bukayo Saka, na ni foul free kick. Na tayari itakuwa ni foul free kick. Anasimama Iniesta, mchezaji ambaye kidogo miguu inaongea tu, mmoja kati ya wachezaji ambao kidogo wanayo miguu ya dhahabu hivi, miguu yao inalipa. Subiri tuone, kipenga cha moto kitakuwa na maamuzi hapa. Kipenga cha moto kinalia. Iniesta Star cheza katikati, anakataa De Bruyne. Iniesta Star anauchopu katikati, Dani Olmo anakataa. Cesar Thomas anaondoka na mali, Cesar anamwekea Monde, cheza ndivyo sivyo, na imeenda ndivyo sivyo, anashangaa Cesar. Anaanza tayari Asman kwake Oredi Kenga Sakumba Boya Amimu pesa mbili Komani Fazil Isre Method alimwambia refari kwamba kwa lugha ya Kifaransa akochi ilikuwa kidogo imedondoka uwanjani hivi, na tafsiri inasema anaanza Sakumba, mali inapita, Private Jet anafuata mali ile. Sadiki Akembe Inonga Baka Varane anajaribu kumchezesha Bukayo Saka Sebeni, cheza sifuri. Boya Amim anamwekea Private Jet, anapishana na gari la mshahara na kabumbu, ni goal kick. Anamwanzia moja kwa moja Daudi Babel Amisi Tombajo, ficha mali ile. Isre Method anaichop katikati kule, cheza vizuri Zakaria Miele, cheza vizuri kule Mlongecha BK Ombe, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Excellent, arusha boli katikati, Tombajo anakutana na Miele na itakuwa ni corner kick. Anaenda tayari BK Mlongecha, uzi nambari 12 na mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Excellent ambaye anayeshuhudia ligi ya daraja la kwanza kwa mara ya kwanza akiwa na uzi wa R1. Anauchop katikati kule, Amos anafanya save. Isre Method anaucheza katikati kule, Amos anayo mali. Anaanza pembeni huku Swedi anamwekea kwenye njia za kupita Thomas Cesar, cheza vizuri sana Seth Hernandez anacheza foul, chezea foul.
Kama nyuma ya mpira Babel Dahoud, Daudi Babello chop katikati kule, pesa mbili Coman, Bukayo Saka, Monde cheza ndivyo sivyo, pesa mbili Coman amekea Mlongecha, cheza pembeni kule Juma ficha mali, anawageuza tena, anaichoo pembeni huku Isre Method offside. Na anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi Isre Method.
Ulichomoa na nini headphone? Ndio unataka kwenda. Njoni kwa njoo tu kwa ajili. Sasa unataka nini? Wewe kwani umepata nini?
Na Chari ni goal kick. Anaanza pembeni kule Ninga Migo Amos cheza Mutumula Sakumba relax na mpira Sakumba bara nayo mali Isre Method Zakaria fanya block chari na pesa mbili Coman Monde Mlongecha Cesari Thomas cheza ndivyo sivyo Kwenga ondoka na mali vizuri Zakaria mali inapita. Kuna mchezaji ambaye anaangalia fair play wakati wachezaji wa timu zote mbili wakiwa wapo chini. Yupo chini kwanza Sakumba upande wa timu ya R1 Sport, lakini yupo chini Mwili Nyumba uzi nambari 18 upande wa timu ya Mauzo Dragon ambaye ni uzi nambari 18 Daud Babel. Lavi acheza pesa mbili Coman Sakumba pesa mbili, cheza vizuri sana Daud Senda Method ondoka vizuri Lavi Mutumula cheza sifuri, anawekea Monde kwenye njia za kupita, lakini mali imezama nje. Yupo chini bado Lavi Mutumula.
Hautafanya kitu.
Sema ni mali ya kurusha kawaida timu ya Anayo mali Alliance Isenda Method anajaribu kuonyesha wazungu Isre Method, cheza vizuri sana na itakuwa ni corner kick.
Hiyo kweli mwanangu, makinika lakini. Makinika na hiyo issue ambayo
Na hatari, tuone nani anasoma kwenye nafasi ya kucheza kona. Bike Ombe cheza vizuri sana huku. Dani Olmo chezea mazambi na acheza foul. Aiza Zakaria Monde Sakumba kata umeme kule Carrasco Sunday mwambia simama, pesa mbili Komani anadanganya vizuri, weka katikati ya uwanja Ushindi anamwekea huku Anania Roger, cheza ndivyo sivyo, E5 kwa Jahazi. Dani Olmo anauchop katikati kule, anamwekea Monde kwenye njia za kupita, Sadiki Akembe Varane, baba mzazi mali na kubali ile, cheza vizuri sana Asmani Ninga. Anania Roger anacheza kwa kufundisha, cheza vizuri sana Kasimo Dunia anapiga simu kule, kata umeme vizuri sana Semedo Musa, ficha mali ile, cheza mali pembeni. Yupo chini Dani Olmo ambaye anaonyesha kiwango ambacho kinasitiri kweli kweli. Anaucho pale pale katikati, Mlongecha anayo mali tayari. Carrasco fundi wa kabumbu, Carrasco maridadi sana, ajaribu kugonga doba kule, mali imeenda ndivyo sivyo, anachop mali Ushindi anayo mali ile, anakutana na mtoto wa mjini, foul, foul. Alikuwa bado yupo nje Dani Olmo. Monde chezea mazambi tayari, Mlongecha Bike Ombe. Pesa mbili anamwanzia Sakumba, cheza kule Semedo Bike, cheza ndivyo sivyo, Semedo mali mezama nje. Hamisi Boya anaucheza katikati, inapita kule, wow! Hey! Shinda nafasi ya wazi, nafasi nyingine wanapata timu ya R1 Sports na wanashindwa. Riziki Alinot Iniesta simama nyuma ya mpira, Zakaria Lukendo anaanza katikati ya uwanja, Sakumba cheza hatari, Papel Alliance cheza vizuri sana pembeni kule, Bike anamwaga maji pembeni huku Zakaria Lukendo, Elias Mafala cheza ndivyo sivyo, Anania Roger, Elias cheza, anaucheza tari Dunia Kasmo na mali mezama nje. E5 Monde Dani Olmo fundi wa kabumbu cheza ndivyo sivyo, Sadiki Akembe Varana arusha pembeni huku Zakaria Lukendo cheza vizuri sana Babel Dani Olmo cheza nje. Anania Roger arusha Iniesta ushindi cheza vizuri sana Iniesta. Sakumba anaicheza kule pesa mbili Komani Monde ficha mali ile cheza vizuri sana Sadik Sakumba Amimu Boya kijana wa kazi cheza ndivyo sivyo. Amos Mihigo ana relax na anamwanzia Matumula Lavi cheza pembeni kule Semedo kwenye njia za kupita anamdanganya vizuri sana anamwanzia sifuri Lavi peleka mbuzi Tombwe kule cheza vizuri sana Dan acheza mazambi ya wazi amecheza ndivyo sivyo akimchezea pesa mbili Coman. Na anasimama mchezaji wa kabumbu Mlongecha Bike Ombe anaregea kama mwanamke ambaye ameguswa hivi sehemu nyeti zaidi kule, atakuwa alifikishwa huyu, na anarudi chini tena. Na tayari atakuwa anatolewa na mchezaji mwenzie ambaye ni Monde, anaanza katikati huku Iniesta Star anajaribu kuwapitisha kwenye sensa, yupo beki mtata Semedo kwenye njia za kupita, anamwekea uzi nambari 13 Sunday Carrasco, cheza ndivyo sivyo. Sakumba Boya Mim Tomba Joe, Tomba Joe Ma Tomba Joe anayo nafasi, Tomba Joe cheza vizuri sana hey! Kijana mdogo ambaye kidogo anaonekana kuonyesha viwango vya kutosha, mchezaji wa zamani wa timu ya Chelsea, lakini alizipitia timu za ABA Simba na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza hatua ya robo final kwa udi na uvumba, lakini pia mchezaji ambaye anacheza aliyeanza kuliona lango la timu ya Mauzo Dragon. Cheza Mlongecha Iniesta anacheza ndivyo sivyo, na mpira utakuwa tayari ni goal kick. Asa nyuma ya mpira Amos Mihigo na captain wa timu ya Mauzo Dragon. Tatu. Sunday Amis Boya Isenda Method Seth Hernandez Sunday Songoro wanapishana na gari la mshahara, cheza ndivyo sivyo. Baba mzazi private jet mwachia vizuri Dani Olmo. Dani Olmo anasimamisha jua, anamwachia Elias Mafala, lakini mpira ni kazi kweli kweli. Ukiona wanavyocheza wachezaji baadhi, unaona kabumbu ni kazi. Iniesta Star fundi wa kabumbu anaingia Alliance, anauchoa pembeni, anacheza Semedo. Monde Hernandez Analikokota, anaficha mali Dani, mali imezama nje. Anaanza Roger Anania, Arusha ndivyo sivyo, Arusha mbio amerusha wakati Anania Iniesta Star cheza vizuri sana Babel Iniesta Star tena Dani Olmo cheza mazambi tayari Dani Olmo. Private Jet cheza ndivyo sivyo na tayari Mihigo Amos. Amos Mihigo anayo mali, anaingia anacheza katikati kule, wakati ikiwa ni dakika ya 89 ya mchezo. Tumura Lavi Sunday ushindi, cheza vizuri sana Sakumba Inonga Baka Varane ficha mali Babel David Carrasco anakuja kucheza mauno tu uwanjani. Alliance anamkanga vizuri Lavi anaucheza katikati Iniesta! Wow! Corner kick. Cheza vizuri sana Iniesta Star, dakika ilikuwa ni ya 90 tayari. Na hatari zimeongeza dakika 4 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Alikuwa ameenda ndivyo sivyo. Anaenda mchezaji Zakaria. Anaanza katikati ya uwanja. Monde Sunday cheza kule, ondoka na mali Alliance, anachezewa faulu tayari na Matumula. Sakumba mali inapita, weka boli katikati kule, Lukendo Zakaria cheza vizuri sana, njia za kupita Monde Inonga Baka Varane anapoteza mali, anamsindikiza bado anayo mali Monde, anayo mali bado, anamwachia vizuri, cheza ndivyo sivyo, chukua mali ile, acheza ndivyo sivyo. Na yupo chini Isre baada ya kukutana na mchezaji Sunday. Anakuja mchezaji uzi nambari 6, mchezaji wa zamani wa timu ya D1 Umoja, lakini pia mchezaji ambaye aliwahi kuzipitia timu za Ghetto Boys, Kashindi Lubako Kasi anauchop katikati kule. Mauzo Dragon anachukua mali Amos.
Kaika china chitocho wela wana natani ngera.
Zakaria cheza katikati, Hernandez cheza, Iniesta cheza vizuri sana, baba mzazi Private Jet chop kule kule, Lavi Mutumula Elias cheza vizuri sana, Babel Seth Hernandez Elias cheza, Elias cheza ndivyo sivyo, Anania Roger anaichop katikati, na dakika 90 za mchezo zinatamatika. Mauzo Dragon moja, tunaenda moja kwa moja kwenye mikwaju ya penalty, ikiwa ni robo final ya watoto wadogo championship. Mimi ni Captain Elmina Grosso Soweto, Kevin nyuma ya kamera. Bye.
HiguainMedia, burudani kwa wote.